Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Naitwa Leah Mollel, ni afisa miradi shirika la ADRA mkoa wa Dodoma. Shirika la ADRA limekuwa likifanya mradi unaoitwa Action for Gender Inclusive Livelihood and Empowerment na sasa ni mwaka wake wa pili wa utekelezaji katika mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro. Hapa mkoa wa Dodoma mradi huu wa Agile unafanya kazi katika wilaya ya Chamwino pamoja na wilaya ya Dodoma Jiji. Upande wa Morogoro, mradi wa Agile unafanya kazi katika manispaa ya Morogoro mjini pamoja na wilaya ya Mvomero. Huu mradi wa Agile ni mradi unaojihusisha sana masuala ya kilimo. Lakini sio kilimo tu, kuna kazi mbalimbali ndani ya huu mradi wa Agile unahusisha na masuala ya protection sana sana kwa watu wanaoishi na ualbino, lakini pia unajihusisha na masuala ya livelihood. Livelihood hapa tumejikita sana kwenye upande wa kuwasaidia wakulima wadogo wadogo, lakini pia mradi unafanya kazi za advocacy. Advocacy kwa maana kwamba kwenye masuala ya utetezi au ushawishi kwa watu wenye mahitaji maalum na watu wenye ulemavu kwa ajili ya kupata haki zao. Leo tumefika kwa ajili ya kukagua kwenye kipengele cha livelihood au unafuu wa maisha. Mradi huu wa Agile umewasaidia wakulima takriban 250 mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro. Katika upande huu wa Dodoma, vikundi 20 vya wakulima wamesapotiwa na huu mradi wa Agile, kwa sababu mwanzo nisema ni mradi ambao unajihusisha na masuala ya kilimo. Kwa upana wake sana ni masuala ya kilimo. Hawa wakulima 20 wamepatiwa elimu ya mafunzo ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa siku 14. Kila kikundi kilipata mafunzo hayo ya tabia ya nchi kwa siku 14. Lakini pia mradi ukaenda mbali kwa ajili ya kuwainua wakulima wadogo wadogo, kwanza kwa elimu ya waanzie sokoni, wazalishe shambani kwa mapato zaidi. Lengo la mradi huu ni kuwatoa wakulima katika ile dhana ya kulima kwa mazoea, walime kisasa na kwa mapato zaidi. Kwa hiyo wanapoenda kuanzia sokoni, wanajua kule sokoni nini kinachoendelea, ndipo wanakuja kuzalisha shambani kwa ajili ya kupata mazao zaidi. Leo hii baada ya kupatiwa mafunzo, shirika la ADRA limeenda mbali zaidi kwa sapoti ya wakulima kwa ajili ya kupata mashine za kupura. Lakini pia shirika likaona liwasaidie pia na masuala ya ufugaji. Wakulima hao wamepatiwa kuku ambao wanajishughulisha kama vikundi, wanafuga pia kuku. Yote haya ni jitihada za shirika la ADRA kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo wa wilaya ya Chamwino pamoja na mkoa wa Dodoma na pamoja na mkoa wa Morogoro. Baada ya kupatiwa hivyo vitu, bado ADRA ikaona kwamba waanzishiwe mashamba darasa. Lengo ni nini? Lengo la mashamba darasa haya, kwa sababu tumefundisha dhana ya kulima kwa kisasa, wanaita smart climate agriculture practices. Tukaona hawa wakulima waanzishe mashamba darasa yao, lakini ADRA ikatoa pesa kwa kila kikundi kulingana na mpango mkakati wa kazi zao katika kutekeleza ili shamba darasa. Lengo ni kwamba kujenga jamii ambayo hailimi kwa mazoea, kulima kiholela holela. Faida za kulima kwa kutumia kilimo kisasa ni zipi? Wapate mazao mengi, wapate faida tofauti na kulima kiholela holela. Kwa hiyo ili shamba darasa leo tumekuja kutembelea baadhi ya mashamba darasa ya vikundi waliowezeshwa na shirika la ADRA katika mradi wa Agile kutathmini, je, kile walichofundishwa wamekifanyia kazi? Pesa ambazo shirika la ADRA limewasapoti wakulima vikundi 20 mkoa wa Dodoma wamezifanyia kazi? Leo tumefika hapa kuangalia maendeleo na tunashukuru tumekuta wameanza kuotesha mashamba. Tunasubiri tu mvua inyeshe ili tuone sasa matokeo ya kile kilichooteshwa ni nini. Lakini hili shamba darasa pia litawasaidia wakulima, elimu hii waliopewa na shirika la ADRA kupitia pia maafisa kilimo wataipeleka nao kulima kwenye mashamba ya nyumbani mwao. Sio hivyo tu, wanaozunguka eneo hili, shamba darasa lolote lililopo katika kikundi chochote, wanufaika wa eneo lile watafaidika na lile shamba darasa. Watu wataacha kulima kwa mazoea. Kwa hiyo tunatamani sana kujenga jamii ambayo inaelima sio kwa mazoea tu, walime kisasa wapate faida Kubwa ya mazao, kwa sababu kila kazi unayofanya lazima uone matokeo ya kazi ni ipi. Lakini pia ADRA imewasapoti hao wakulima. Tunaposema kilimo cha kisasa, sio kutumia tena yale majembe ya kukokota na ng'ombe au trekta au jembe la mikono. Tumewagaia pia mashine za planters. Kila kikundi kilipata mashine hizi za planters na tunaona tumekuta hapa shambani wanazitumia, wanalima kwa kisasa. Kwa hiyo planters kwanza tumeona jinsi inavyolima na tunategemea kwamba kupata matokeo mazuri, na tuna imani kwamba wananchi wanaozunguka maeneo haya ambapo mashamba darasa yapo watanufaika, wanakaribishwa waje wajifunze kupitia hivi vikundi kazi mbalimbali wanazozifanya na faida ni kubwa sana.
Naitwa Deodatus Kagaruki Ruiza, ni afisa kilimo kata ya Iringa Mvumi. Kama unavyoona hapa nipo na wakulima wa vikundi ambapo nina kikundi cha Ombeni Kawawa, kikundi cha Nuru na kikundi cha Ushirika, ambapo vyote hivi vikundi vinasimamiwa na kufadhiliwa na shirika la ADRA. Lakini kwa leo hii tupo kwenye shamba darasa, ambapo shamba darasa tumetenga ni eneo ambalo vigezo vyake vikubwa kwamba ni rahisi kufikika kwa ajili ya kujifunzia shughuli zote za kilimo bora, ambapo tumetenga katika eneo la serikali, kwa maana hii ni ofisi yetu ya kata na inakutanisha watu wengi. Kwa hiyo kwa sababu panafikika kirahisi katika jamii, inakuwa ni rahisi kila mtu kuja kujifunza. Lakini kwa maandalizi yake tukiangalia, tulianza kwanza kujaribu kusafisha, kutoatoa vichaka katika hili eneo, pakawa safi. Baada ya hapo tukawa tumekusanya, yani tumeleta mbolea ile ya samadi inayopatikana kwenye mazizi ya ng'ombe. Tukaja ile mbolea tukaiweka, tukaisambaza. Baada ya hapo tukatafuta trekta ikaja ikalima, yani ikatifua. Tukaja pia kwa sababu ilikuwa imetoa mabonge mabonge, tukajaribu kuyapiga yale mabonge mabonge kwa ajili ya kufanya halo, tukahakikisha shamba limenyooka vizuri, limekaa kwenye levo nzuri. Kwa hiyo hatua nyingine baada ya hapo tukawa tumeenda kununua mbegu ambayo yote pia tulifadhiliwa na shirika, mbegu ya mtama kwa ajili ya kusisitiza kilimo himilivu cha mtama. Kutokana na mkoa wetu mvua zake ni chache, basi tukaona kwamba mtama unaweza ukafaa zaidi.
Kwa majina naitwa Winnie Clement Ndaani, ni afisa kilimo kata Mlowa Barabarani. Lakini kwa siku ya leo pia tumepata nafasi ya kufika kwenye moja ya mashamba darasa ambayo yanasimamiwa na shirika letu la ADRA. Katika shamba darasa hili kuna partition ambazo zitagawanywa kwa ajili ya kuonyesha utofauti. Kama mnavyojua tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi na kuna mbinu ambazo zinatakiwa zitumike ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika ploti zetu hizi tutaonyesha utofauti namna ya hizo mbinu zinavyotumika, kwa sababu ndo kwanza tupo kwenye hatua ya awali ya maandalizi ya mashamba yetu. Tutaenda kutumia njia mojawapo ni kuweka matandazo kwenye mashamba yetu. Njia nyingine itatumika ni kuweka mazao funika kwenye mashamba yetu, lakini pia tutakuwa na ploti ambayo haitatumia mbinu yoyote, ili tutapokuja baadaye tuone matokeo yako vipi kwenye utumiaji wa hizo mbinu ambazo zitatumika ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nikija kwenye upande wa mafanikio ya shirika la ADRA ambayo umetuletea katika vikundi vyetu, moja ya mafanikio ni kuwaunganisha wakulima pamoja katika masuala ya masoko. Wakulima, kwa sababu kauli mbiu yao ya watu wa ADRA, kauli mbiu yao mojawapo ni anzia sokoni afu unakuja shambani kwa mapato zaidi. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba mkulima anatakiwa aanze kwanza kutafuta soko ndipo arudi shambani kwa ajili ya uzalishaji. Na hicho kitu ambacho wanakikundi wanakifanya kwa kipindi hiki, kwa misimu ambayo inaendelea na misimu iliyopita toka waanze kufanya kazi na shirika la ADRA. Kwa hiyo kwenye utafutaji wa masoko pia imewasaidia wakulima wetu kupata masoko mazuri kutokana na bei ambayo itakuwa sokoni kwa wakati huo. Lakini mafanikio mengine ni uanzishwaji wa hivi vikundi vya kukopeshana, vikundi vya VSL. Pia wamewawezesha wakulima kuelewa zaidi juu ya elimu ya VSL ambayo inawapatia kipato kinachowawezesha kujikwamua kimaisha.
Kwa jina ni Welos Ezekiel Mhombwe, ni mwana kikundi cha Nuru.
Kikundi ambacho tumefanya majaribio ya kulima vishamba vya majaribio. Vishamba hivi tumevipima na kuvilima na kwa njia za kutifua shamba ambavyo vinaelekeza wakulima kuweza kulima kilimo bora ambacho kina mapato ya kutosheleza.
Unaweza kutuambia ni kitu gani umejifunza kwenye elimu iliyotolewa juu ya mashamba darasa haya?
Mashamba darasa nimejifunza namna ya kulima kilimo bora, kilimo ambacho kinakuwa kinatoa mavuno mengi ukilinganisha na kilimo cha kienyeji ambacho kinakuwa kina mavuno kiasi ambacho kinapandwa tofauti na upandaji wa kisasa na upandaji wa kienyeji.
Matarajio yako ni yapi sasa baada ya kujifunza kilimo cha kisasa?
Matarajio yangu ni kuendelea kuwafundisha kwanza wakulima wenzangu na kuonyesha mifano kwenye viploti visehemu vidogo vidogo wanajifunza ili tuweze kuvuna mavuno ya kutosha yanayoweza wakatosheleza.
Wito wako kwa shirika la ADRA?
Shirika la ADRA tunalishukuru sana, yaani tunalishukuru kweli kweli kwa kuendelea kutoa mafunzo ya vishamba vidogo vidogo, vishamba vya maonyesho ambavyo vinaonyesha wakulima waweze kufuatilia kulima vishamba ambavyo vinaweza vikatoa mapato mengi.
Kwa majina naitwa Barton Yohana Mwidowe, natoka kwenye kikundi cha Morning Star ambacho tunafanya kazi na ADRA. ADRA wametupa mradi wa kuku mara ya kwanza, walitupa vifaranga 200 na tukaweza kuvikuza mpaka vikafikia muda wa kuuza, na baadaye tuliona kwamba sasa na sisi tujaribu kuongeza kwa sababu tulishapata mtaji. Baada ya kuku 200 tukanunua, tukaweka oda vifaranga 400 ambavyo tumeshirikiana ADRA kwenda kuweka oda kwa kuuza vifaranga, na tumevipokea mwezi wa 11 tarehe 28. Mpaka sasa hivi tunaendelea navyo vizuri. Kwa namna ya kuvihudumia, tuliona kwamba watu wakiwa wengi kuhudumia banda itakuwa ni sio vizuri kwa sababu ya utaalamu wa ufugaji wa kuku. Bora ahusike mtu mmoja. Kama kikundi kilimteua mtu mmoja na yeye alikubali kufanya hiyo kazi kwa kujitolea, lakini tuliona kwamba kwa sababu kazi ni ngumu tunaweza tukapozana kidogo, lakini kweli anakubali na amefanya kazi nzuri mpaka sasa tunavyoona vifaranga vinaendelea vizuri sana. Kwa hiyo kiufupi, kwanza tunawashukuru ADRA kwa namna ambavyo wametuona Morning Star na kutukwamua tulikotoka. Sasa hivi tunajivunia ADRA kwa sababu tuna mradi mkubwa wa kuku ambao nimesema hapo mwanzo tuna vifaranga vya 400 lakini vinaenda vizuri. Pia kuna mradi wa shamba darasa ambao tunataka kulima tuwaonyeshe jamii kwamba tunatumia mbinu zile bora za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.